Nataka ukiangalia mechi ya Tabora the same goal zinafanana tu. Umeruhusu kwenye flanks, watu wanapita kirahisi, wanapiga cross, lakini wewe nini? Mwisho wa siku mnafunga goli. Tumetoa goli mbili, ziangalie goli mbili, aina goals ambazo tumefungwa mbili za kwanza. Ni mistake ambazo zimetokea pembeni. Vitu ambavyo tumefanyia mazoezi na tumeongea na kurekebisha kwenye mazoezi, lakini imekuja kujirudia. Shida ya wachezaji wetu kutokuwa smart hapa kichwani. Wana makosa na kujirudia anajirudia, lakini ndo kazi yetu kama coach, hataki kuchoka. Kila wakati tunatakiwa ufundishe, urudie, urudie mpaka mchezaji akae sawa.
Kwa hiyo mwalimu, unachomaanisha kwamba wachezaji walitoka nje ya kile ulichokuwa umekifundisha?
Ndio maana kwamba imejirudia kama ya Tabora. Angalia goli ambazo tumefungwa, goli mbili za kwanza zote zimetoka kwenye flanks pembeni, imejirudia tu sehemu. Sasa unategemea nini? Kama umefunga goli iliyopita, goli linapita pembeni na leo inajirudia tena, unategemea nini? Lakini tulifanyia mazoezi, tukajaribu kuongea, lakini baada ya makosa yamejirudia. Kwa hiyo unapojirudia kwa wachezaji wazuri kama hawa, lazima utakuadhibu tu.
Mwalimu, nani anabeba lawama? Anapaswa kubeba lawama.
Nini?
Nani anapaswa kubeba lawama? Maana wewe ndio umeona.
Nimekwambia hivi, kazi ya coach ni kusahihisha makosa. Yanapojirudia makosa unaendelea kurudia, unaendelea kufundisha, unaendelea kusahihisha makosa. Kazi ndio hiyo, hakuna kingine.
Sawa, coach, michezo minne sasa umefikisha, una alama moja kwenye msimamo wa ligi kuu soka Tanzania bara. Pengine wewe kama kocha kwanza haikustui kutoka kwenye timu ambayo ilikuwa inapambana hivi sasa kama kwenye nafasi ya 4 ama ya 5 kwenye msimamo mpaka upo chini ya msimamo?
Ilikuwa inapambana nini?
Umetoka kwenye timu ambayo ilikuwa inapambana, Yani ilikuwa mnacheza
Imepambana lini? Lini imepambana kwa nafasi ya 4? Lini kuuliza swali wewe? Haujui mpira wewe?
Na timu ambayo umetoka.
Nasema lini imekuwa timu gani?
Geita.
Yeah.
Geita ulikuwa ni una timu ambayo wakati kama huu haupo kwenye nafasi ambayo uliopo. Ilikuwa na maana ya msingi ya swali langu.
Sure.
Lakini sasa hivi michezo minne uko nafasi ya mwisho kwenye msimamo ukiwa na alama yako moja.
Mimi nasema of course swali lako ni zuri, lakini kwa sababu tumeanza mechi ambazo nadhani hazikuwa rafiki kwetu, mechi ambazo zilikuwa ngumu. Nadhani timu ambazo tumeanza nazo kwa labda pengine Tabora United, mechi ambazo tumeanza nazo ni timu ambazo zilikuwa kwenye nne bora za msimu ulioisha. Ni timu ambazo tumekutana nazo sisi ambazo msimu ulioisha zilikuwa nne bora. So tumekutana na timu ngumu, tumeadhibiwa. Lakini mimi nasema yote kwa yote bado tunaendelea kupambana. Nadhani tarehe Jumapili tena tunarudi tena kwenye uwanja wa nyumbani.
Sawa.